Ndugu zangu, mikutano ya hadhara ni haki ya kikatiba. Ukitazama ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza kila raia wa Tanzania ana haki ya kukutana na watu na kueleza mawazo yake hadharani. Ibara ya 20. Wewe mwananchi unaweza ukawaita wananchi wenzako ukaeleza yaliyo moyoni mwako. Ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakulinda, inakupa haki hiyo. Sheria ya vyama vya siasa ibara ya 11 imetoa haki kwa vyama vya siasa kunadi sera zake hadharani, kuwavutia wananchi wajiunge na chama hadharani. Hizi ni haki za kikatiba na sheria. Mkutano huu ni haki ya kikatiba na sheria. Sasa pamoja na kwamba mkutano huu ni haki ya kikatiba na sheria, kwa nini binafsi na chama cha CUF kinamshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan, kuweza kuondoa zuio la mikutano ya hadhara? Tunamshukuru kwa sababu alau ameanza kuheshimu sheria na katiba ya nchi, kwa sababu palikuwa na rais ambaye hakuheshimu sheria na katiba ya nchi. Yeye Mama Samia anaheshimu sheria na katiba ya nchi kwa kutoa zuio la mikutano ya hadhara. Kwa hilo hatuna budi kumpongeza. Lakini pia tunampongeza kumpa moyo, kwa sababu hii ni hatua ya kwanza tu. Kuna mambo mazito anahitaji aweze kuyafanya. Alipoapishwa tarehe 19 Machi 2021, sisi kama chama cha CUF tulimpelekea pongezi, na tarehe 1 Aprili tulitoa taarifa ya pongezi na ushauri tarehe 1 Aprili 2001. Tulizungumza na waandishi wa habari, lakini pia nikamwandikia barua na kuambatisha ushauri huo. Katika ushauri huo tulizungumzia mambo mengi. Moja, tulizungumzia kesi zote zinazotokana na uchaguzi uliovurugwa wa 2020, kesi hizo zifutwe na waliokamatwa waweze kuachiwa. Huo ulikuwa ushauri wetu wa kwanza, na tunashukuru alau sehemu moja kubwa ya ushauri huo imeanza kutekelezwa, ikiwa ni pamoja hata na mwenyekiti wa Chadema kuweza kuachiwa. Tulitoa wito wa watu ambao wamo magerezani wakiwemo mashehe waweze kuachiwa, na wao tunashukuru waliachiwa. Lakini pia tulitoa wito Kwamba Mama Samia ulikuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Mchakato wa kupata katiba mpya umekwama. Tulitoa wito kwa Mama Samia aweze kuukwamua mchakato wa kupata katiba mpya, na vile vile tuweze kupata tume huru ya uchaguzi ambayo itasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka 2024 na mwaka 2025. Tukamueleza Mama Samia ajiwekee lengo yeye binafsi kwamba akimaliza kipindi chake cha uongozi aweze kushinda tuzo ya Mo Ibrahim ya kuendesha nchi kwa kujenga demokrasia, kuwa na utawala bora, kuwa na sera zinazokuza uchumi na kuondoa umaskini. Mo Ibrahim ni tajiri wa kutoka Sudan alioanzisha kampuni ya Celtel ambayo baadaye ikanunuliwa na Airtel. Kila mwaka anatazama marais waliomaliza vipindi vyao, ambao wakati wa uongozi wao walijenga nchi zao zikawa na demokrasia, zikawa na utawala bora, zikakuza uchumi unaotokomeza umaskini, unaomnufaisha mwananchi wa kawaida. Rais anapewa dola za Marekani milioni 5, fedha ya Marekani milioni 5 ambayo ni sawa na shilingi za Tanzania kama bilioni 11 hivi. Na anapewa dola zingine milioni 5 za kuweza kutumia katika shughuli zake za kusaidia asasi za kijamii. Kwa hiyo tukampa changamoto Mama Samia aiongoze nchi kwa kujenga demokrasia ya kweli, kuwa na katiba yenye misingi ya demokrasia, kuwa na tume huru, kuwa na utawala bora, kupambana kwa dhati dhidi ya rushwa, kulinda haki za wananchi. Akimaliza kipindi chake aweze kupata tuzo ya Mo Ibrahim. Tukamweleza Mama Samia maradhi ya korona yapo, tuache huu utaratibu wa kusema Tanzania haina korona, kwamba tuweze kukubali kupata chanjo ya uviko 19 na chanjo hii iweze kusambazwa. Na kama wenzangu walivyozungumza, palikuwa na mkopo wa masharti nafuu, hauna riba, unaanza kulipa baada ya miaka 5.5, wa kuweza kusaidia athari zinazotokana na uviko 19. Mama Samia alisikia ushauri wetu. Tukamweleza kwamba hali ya biashara nchini Tanzania, hali ya uwekezaji, kuna vikwazo vikubwa, tuweze kuboresha shughuli za kibiashara na uwekezaji, sio kwa watu wa nje tu, bali hata pia kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Hili bado halijatekelezwa kwa ukamilifu, haidhuru hatua zinaanza kuchukuliwa. Tukaeleza kuna gesi imegunduliwa kusini baharini. Hii imegunduliwa miaka 7 iliyopita, miaka 8 iliyopita, lakini mpaka sasa maamuzi ya kuwekeza dola za Kimarekani karibuni bilioni 30 bado haujafikiwa na makampuni husika, kwa sababu serikali bado haijachangamkia uchimbaji wa gesi hii. Tukatoa wito Mama Samia aweze kulichangamkia hili. Tukaeleza kuna miradi mikubwa imeanzishwa, miradi ya kujenga reli, miradi ya kufua umeme wa maji Stiegler's Gorge. Lakini ukweli ni kwamba miradi hiyo haina fedha za kutekeleza miradi hii. Inabidi jambo hili liweze kushughulikiwa. Ndugu zangu, tukitazama bajeti, kwenye kitabu cha bajeti huwa kuna jedwali linaeleza mapato na matumizi. Ukweli ni kwamba kwa miaka mingi pamoja na miaka ya awamu ya tano, mapato ya ndani, mapato ya kodi yanakidhi tu kugharamia matumizi ya kawaida na ulipaji wa madeni. Hakuna kitu salio linalobakia la kuweza kupeleka katika bajeti ya maendeleo. Na kimsingi bajeti ya maendeleo inagharamiwa na mikopo ya ndani na mikopo ya nje. Sasa imeanzishwa miradi mikubwa, lakini miradi mikubwa hii haina fedha za kuitekeleza. Matokeo yake utekelezaji ulikuwa zimamoto. Wakati mwingine shughuli zingine zinaachwa zilizotengewa bajeti, sekta ya afya au sekta ya elimu, ichukuliwe fedha ile ipelekwe kutekeleza miradi. Na wakati mwingine ilifika hata fedha za wafanyabiashara zinaenda kuvamiwa ili ipatikane fedha ya kutekeleza miradi. Kwa hiyo palikuwa na umuhimu wa kutafuta fedha za uhakika wa kutekeleza miradi hii. Tulimpa ushauri Mama Samia kwamba sekta ya kilimo imeachwa solemba, aongeze bajeti ya sekta ya kilimo, aongeze bajeti ya sekta ya afya, aongeze bajeti ya sekta ya elimu. Na vile vile tulimshauri Mtwara mwaka 2020 kulivamiwa na majambazi kutoka nje. Kijiji cha Kitaya zaidi ya nyumba 200-300 zilichomwa moto. Tukashauri kwamba tuweze kuweka mkakati wa kuimarisha huduma za kijamii mikoa ya kusini iliyoko katika maeneo ya mpakani, huduma za afya, huduma za elimu, masoko ya uhakika, bei bora ya mazao, ili kuhakikisha kwamba yale majambazi yanayotoka nje yashindwe kuwashawishi vijana wetu kujiunga na wao, tuweze kujenga ulinzi shirikishi ulio imara. Kwa hiyo haya tumeyafanya tarehe 1 Aprili 2021, takriban ni kama siku 12 baada ya Mama Samia kula kiapo cha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru kauli zake. Kauli zake zimekuwa ni kauli ambazo zimetupa moyo. Alipozungumza ndani ya bunge alisema kwamba, na ninanukuu, demokrasia Ni nyenzo ya kulinda haki, lakini pia demokrasia ni nyenzo ya kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Tulipokutana kwenye kikao cha baraza la vyama vya siasa Dodoma, Rais Samia alitoa hotuba ya ufunguzi na akasema nchi hii hamna mtu mwenye haki miliki ya nchi hii. Yeye kama rais alisema hadharani, hakuna mtu mwenye haki miliki ya nchi yetu. Hii ni nchi yetu sote, lazima sote tushirikiane kuijenga. Kwa hiyo kauli zake zimekuwa ni kauli za kutoa matumaini kwamba pana utashi wa kisiasa wa kujenga nchi ambayo ina ushirikiano, nchi inayoheshimu haki za binadamu. Na alipokuwa anaadhimisha miaka 30 ya vyama vingi, alisema falsafa yake inabebwa na R 4 za Kiingereza, kwamba yeye anahitaji katika nchi yetu tuweze kuwa na reconciliation. R ya kwanza. Reconciliation maana yake nini? Maridhiano. Akasema tunahitaji kuwa na resilience. R ya pili maana yake nini? Ustahimilivu. Akaeleza anahitaji reforms, anahitaji kuleta mabadiliko na anahitaji rebuilding, kwamba anahitaji kujenga upya. Kwenye makala yake hiyo alieleza, na naomba kunukuu lau aya moja kwenye makala hiyo. Alisema, kwenye kujenga Tanzania bora, ninatamani kujenga jamii yenye maridhiano na maelewano. Ninatamani kujenga umoja pasipo kujali tofauti zetu za kisiasa, kidini, kikabila na nyingine zote. Hili litawezekana kwa kujenga jamii inayopata haki sawa mbele ya sheria, isiyobaguana, inayotoa fursa sawa za kiuchumi. Na pale ambapo kuna wanaokosa fursa haki zao za kiuchumi na kiraia, hatuwezi kuwa na haki katika nchi. Nilipoisoma makala yake, nilidhani amesoma utangulizi wa tamko la waasisi wa chama cha CUF ambalo ujumbe wake ni kuwa na nchi yenye haki sawa kwa wananchi wote. Kwa nini nayaeleza haya? Ndugu zangu, nayaeleza haya kwa sababu inabidi rais awe jasiri. Kuna watu ambao wamezoea vya kunyonga, vya kuchinja haviwezi. Kwa hiyo tusione hili tukadhani ni jambo dogo. Kuna watu ambao hawataki kuwa na demokrasia katika nchi yetu. Kwa hiyo ni sisi ambao tunahitaji demokrasia, tuna wajibu wa kumpa moyo aweze kutembea kwenye maneno yake. Sasa amefungua mikutano ya hadhara, kuna masuala ya sera tutakuja kuyaeleza kinagaubaga. Sera za CUF zinasimamia Haki sawa kwa wananchi wote. Na tunapozungumzia haki sawa, tunazungumzia haki za kisiasa. Wewe kama mwananchi una haki ya kuchagua na kuchaguliwa kuwa kiongozi katika nchi hii, na uchaguzi wako uheshimiwe, chaguo lako liheshimiwe. Tunapozungumzia haki sawa kwa wote, tunazungumzia haki za kiuchumi, haki za vijana wetu kujengewa mazingira ya kuweza kupata shughuli za kiuchumi, kupata ajira, kufanya biashara bila kubughudhiwa na biashara ilipe. Tuachane na utaratibu wa kwamba watu wanafunga bila kunuia. Hali ya maisha imekuwa ngumu. Shekhe hapa alikuwa anasema kwamba bwana, ikiwa mpaka saa 4 unajiona haujapata kitu, kwa sunna unaweza ukanuia tu, basi leo mimi niko kwenye mfungo. Ukaendelea unatafuta tafuta mpaka ukijaliwa kupata, basi mshafika saa 12:30 magharibi imeingia, utakachopata unafuturu, alau upate na thawabu. Sasa hali hii, alau utafunga sunna siku mbili tatu, haiwezi tena ikawa wiki nzima wewe ni sunna zako za bila kunuia. Kwa hiyo tuweze kujenga mazingira ya vijana wetu kupata ajira. Tunapozungumzia haki sawa kwa wote, ni haki za huduma za kijamii, za vijana wetu kupata elimu iliyo bora, kina mama kujifungua kwa staha, watoto wapate lishe bora, kina mama wajawazito wapate lishe bora, wazee waweze kupata tiba, uzee wao isiwe balaa kwamba waanze kuiona kama jahanamu naanza kuionea hapa hapa duniani. Tujenge mazingira ya watu kuweza kupata fedha za kuweza kujikimu. Sasa hizi ni sera zetu. Kuzipata sera hizi baada ya kusema kwamba mikutano imeruhusiwa, alizungumzia swala zima la kuweza kufanya mabadiliko ya sheria mbalimbali. Mchakato wa katiba kupata katiba mpya ulikwama toka mwaka 2014. Kwa hiyo ameeleza kwamba mchakato wa katiba ameufungua, lakini kwa sababu huu ni mwaka 2023, uchaguzi wa serikali za mitaa unapaswa kufanyika 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Nyie wenyewe ni mashahidi uchaguzi wa 2019 ulivyokwenda wa serikali za mitaa, karibu wagombea wetu wote nchi nzima walienguliwa. Uchaguzi wa 2020 haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni ubakwaji wa demokrasia. Tena kura ziliibiwa bila haya. Huwa natoa mfano wa Zainabu Mdolo, alikuwa mgombea wetu Temeke, ametoka nyumbani na wapiga kura 7 pamoja na yeye mwenyewe kwenye kituo alichoenda kupigia kura, yeye mwenyewe ameenda kupiga kura kwenye kituo alichoenda kupiga kura, kapata kura 0. Alau basi wangempa kura moja ya kwake, awe na ugomvi na mewe, amwambie hata mme wangu kunipa kura. Lakini hata ile moja wakasema hatutaki uwe na ugomvi na mtu yoyote, Wakampa sufuri. Mimi nilifanya kampeni, nakumbuka jimbo moja la Kisesa, iko wilaya ya Meatu. Nilienda kufanya kampeni, mwenyekiti wangu wa wilaya ya Meatu karibisha, tumepiga mkutano, wakanichinjia na mbuzi, wanatangaza matokeo ya kura za rais, wanasema Ibrahim Haruna Lipumba mgombea wa CUF jimbo la Kisesa sufuri. Jimbo lote. Hata mwenyekiti wangu wanahitaji niwe na ugomvi kwamba mmenichinjia mbuzi, ina gharama. Sasa hata kura moja hamkunipa. Maana ilikuwa ni ubabe kwamba hamna hata haya. Mpaka huko kwetu Tabora Unyanyembe wakawa na msemo CCM kapondansoni, maana yake CCM hawana haya, kwamba wanakuibia bila haya yeyote. Hii sio vyema. Kwa hiyo tunahitaji tume huru ya uchaguzi na kikosi kazi ambacho kilianzishwa na mama. Kikosi kazi ni matokeo ya mkutano wa Dodoma wa tarehe 15 mpaka 17 Desemba 2021. Kimetoa mapendekezo na sisi tumetoa mapendekezo, na pale rais alipotuita, aliniita nikaenda na katibu mkuu na kaimu naibu katibu mkuu Tanzania Bara kwenda kumuona. Nadhani ilikuwa tarehe 16 Mei mwaka 2022. Tulimueleza tunahitaji paweze kuwa na mchakato wa kupata tume huru ya uchaguzi. Kikosi kazi kimependekeza, na kwa kweli rasimu ya Jaji Warioba ya katiba ilieleza maana ya tume huru ya uchaguzi ni pamoja na wajumbe wa tume huru hiyo kuweza kuomba wao wenyewe kwamba tunahitaji kuwa wajumbe wa tume huru ya uchaguzi. Panakuwa na kamati ya uteuzi inawahoji na kuwasaili kuona nani anayefaa, halafu majina ya wale ambao wanafaa yanapelekwa kwa rais ili aweze kuteua kutoka orodha hiyo na aweze kuwatangaza. Lakini ni muhimu tume huru ya uchaguzi ikawa na watendaji wake. Hivi sasa wakurugenzi wa halmashauri, wakurugenzi wa manispaa ndio wasimamizi wa uchaguzi, na hawa wanafanya kazi chini ya wakuu wa wilaya ambao ni wana CCM. Kwa hiyo tume huru ya uchaguzi ni pamoja na kuwa na watendaji wake, na tume huru ya uchaguzi isisimamie uchaguzi mkuu tu, bali pia isimamie uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa nini tunasema hivyo? Ndugu zangu, diwani anachaguliwa kwenye uchaguzi mkuu, lakini diwani ni kiongozi wa serikali ya mtaa. Diwani ndiyo mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya mtaa. Wajumbe wake ni Viongozi wa serikali za mtaa katika kata yake. Kwa hiyo tunahitaji pia chaguzi za viongozi wa serikali za mtaa ziweze kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Hata ripoti ya Tume Huru ya Uchaguzi nayo ilieleza ni muhimu uchaguzi wa serikali za mitaa ukasimamiwa na tume, na ni muhimu tume iwe na watendaji wake yenyewe wanaowajibika kwenye tume hiyo. Kwa hiyo, kwa nini tunadai tume huru? Tunadai tume huru ili chaguo lenu, viongozi mnaowataka waweze kuwa ndio chaguo watakaoongoza nchi. Mwenyekiti wa mtaa unayemchagua ndio aongoze mtaa wako. Diwani unayemchagua ndio awe diwani wako, yule aliyeshinda. Na hili ni muhimu hata kwa CCM, maana ndani ya CCM unapokuwa hauna tume huru ya uchaguzi, maana yake mtu yoyote anaweza kupangwa, kwa sababu dola itasimamia, kwa kuwa ni mgombea wa CCM atashinda. Kwa hiyo wale ambao wana nafasi nzuri za kuweza kushinda kwenye uchaguzi uliokuwa huru na wa haki wanaweza wakawekwa kando. Na mwaka 2020 kuna wagombea zaidi ya 70, karibuni 80 ndani ya CCM walioongoza kura za maoni wakawekwa kando, akateuliwa mtu wa nne, mtu wa tano, kwa sababu dola itahakikisha kwamba mgombea yoyote wa CCM atashinda. Kwa hiyo unapokosa tume huru ya uchaguzi, hata ndani ya CCM namna ya kuteua wagombea, uteuzi wa wagombea hauongozwi na nani ambaye ana mwelekeo wa kuweza kupata kura kwa wananchi wenyewe. Kwa hiyo hata wale wana CCM wenye upeo, swala la tume huru ya uchaguzi ni swala ambalo tunapaswa sote tuweze kuliunga mkono. Kwa hiyo tunamweleza mama, kauli zake zinatupa moyo, lakini sasa kuna kazi ngumu, kazi ya kuweza kubadilisha sheria ili tupate tume huru ya uchaguzi. Kazi ya kubadilisha sheria, tume huru ya uchaguzi isimamie uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Tukiyapata hayo, sera za chama cha CUF za haki sawa kwa wote zitakuwa na fursa ya kuweza kutekelezwa. Na panapokuwa na ushindani wa kisiasa ulio wazi, sisi kwa kuzieleza tu sera zetu kunaweza kukasaidia, hata kama hatutapata rais anayetokana na CUF, sera hizo kuweza kutekelezwa kwa sababu zinapendwa na wananchi. Tumeelezwa hapa, palikuwa na kodi ya kichwa iliyopewa jina zuri ya kodi ya maendeleo, ilikuwa kodi ya manyanyaso. Chama cha CUF tukaipinga, hatimaye hata CCM wenyewe na wao wakaona kwa kweli kodi hii inatumaliza, na wao wakaifuta. Tulieleza tunatapeliwa, Madini katika nchi yetu yanatapeliwa, serikali haipati fedha ya kutosha, inalipwa kwenye kila dola 100 inalipwa dola 3 tu. Sheria ya madini hatimaye imeanza kubadilika. Kwa hiyo unapokuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki na fursa ya vyama kueleza sera zake, tunapata fursa ya kuikosoa serikali kama tulivyoeleza na tulikuwa tunaeleza. Tunahitaji katika uchumi wa sasa kuweza kuongeza matumizi ya miamala. Miamala inasaidia kukuza biashara. Miamala ya simu inaongeza ujasiriamali. Tuweze kujenga utaratibu mzuri ili miamala hii iongezeke, biashara kupitia miamala ya fedha iweze kuongezeka. Lakini tozo zinapunguza biashara. Kwa kipindi cha sasa, tozo sio maamuzi mazuri ya kukusanya kodi za serikali. Tunahitaji kwanza tuongeze matumizi ya miamala ya simu katika shughuli za kibiashara. Tunapokuwa na fursa ya kuyaeleza mambo haya, serikali inapata fursa ya kuweza kuleta mabadiliko. Lakini ndugu zangu, tulielewe jambo moja ni muhimu. Imekuwa bahati, Mwenyezi Mungu mwenyewe ana mipango yake. Tulivyokuwa tunaelekea, kwa kweli mimi nilikuwa naona giza mbele. Tunashukuru Mama Samia, tutakukosoa. Mama Samia ni kiongozi wa CCM. Mikutano yetu itaeleza sera zetu na ruhusa kudokoa sera zetu. Hatutalalamika ukizichukua ukatenda haki, sisi tutakupongeza ukifanya hivyo. Lakini ni muhimu uendelee na ushupavu wako wa kusimamia yale uliyoyaeleza. Na kwa sasa kipaumbele cha kusimamia ni kuhakikisha tunapata tume huru ya uchaguzi. Na ndugu zangu, tuna bahati kama nchi, tuna rasilimali, tuna ardhi kubwa inakubali mazao mbalimbali. Kuna kila sababu ya kuwekeza kwenye kilimo. Mkulima mdogo mdogo huyu awezeshwe, aongeze tija, apate bei nzuri, apate mbolea, apate pembejeo. Kilimo kinapokuwa, viwanda vinaweza kuongezeka. Tukiwa na taratibu nzuri, tunaweza kuongeza viwanda vya kutengeneza nguo vinavyoongeza ajira, viwanda vya viatu na bidhaa za ngozi, viwanda vya kusindika matunda, viwanda vya kusindika nafaka, viwanda vya ngozi. Tuna rasilimali kubwa ya madini, tuweze kuongeza thamani ya madini yanayopatikana nchini. Na hivi sasa teknolojia inabadilika. Kwa bahati, Tanzania ina madini ya nickel Kabanga huko, kuna madini ya graphite kusini, tuna madini ya kila namna. Tuweke mkakati kwamba hatimaye viwanda Vya kutengeneza betri ambazo ni muhimu kwa kutumia nishati ya jua viweze kutengenezwa nchini kwa kutumia malighafi iliyoko hapa nchini. Tujiwekee mikakati. Gesi tunayo, lakini Dar es Salaam hapa tunatumia zaidi mkaa. Mkaa unaleta mabadiliko ya kumaliza misitu. Kwa nini hatuweki mkakati wa kuweza kuwa na gesi ya bei nafuu na vyombo vya majiko ya gesi ili tuweze kupunguza matumizi ya misitu, matumizi ya mkaa katika matumizi ya majumbani? Na hili liwe ni mkakati wa miji yote na mpaka vijijini, kupunguza ukataji wa miti na uharibifu wa mazingira ya misitu. Yote haya yanaweza yakatekelezwa ikiwa tuna mikakati mizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatoa wito kwamba Mama Samia, tembea kwenye maneno yako, leta mabadiliko. Pana mabadiliko ya katiba, mchakato wake utachukua muda, lakini pana jambo la haraka, kwa sababu uchaguzi lazima ufanyike 2024 na 2025. Tunahitaji uchaguzi usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi. Tumepata ruhusa ya mikutano, ni haki yetu, lakini ndugu zangu, hatuwezi kuleta mabadiliko bila kujenga chama imara. Hizi bakora za CCM za miaka 6 iliyopita zimewakatisha tamaa watu. Wengine wameona bana, hapa ni kama tunalala tu basi, hii CCM hii hatuwezi kuiondoa. Hapana, kukata tamaa ndio dhambi ya mwisho. Kukata tamaa ndio dhambi ya mwisho, na ndio maana nilipokaribishwa nikasema nitakuja. Sijakata tamaa. Pana fursa ya kuleta mabadiliko, lakini mabadiliko hatuwezi kuyaleta ikiwa hatuna chama imara. Na vijana siku hizi wengine wanadhani uimara wa siasa ni matusi kwenye mitandao. Tujenge hoja kwenye mitandao, sio kutukanana, lakini pia tujenge matawi kwenye maeneo yetu. Kwenye kila eneo tuwe na matawi imara yanayosimamia haki. Tuanze kujiandaa. Ubungo hii, Manzese hii, uchaguzi wa serikali za mitaa, watiania wa kuwa viongozi wa mitaa yetu, tuanze kuwagundua hivi sasa watakaosimamia haki kwenye mitaa yetu. Ndugu zangu, hatuna namna. Kama tunahitaji haki, tunahitaji kuleta mabadiliko, tuna wajibu wa kujenga chama imara. Kwa hiyo wito wangu, kwa kumalizia, wito wangu kwa wanachama wasio haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki, wanaume, wanawake, CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyang'a nyang'a, ndembe ndembe, mlalo wa chali, Kifo cha mende hovya. Sasa Mama Samia, ukisikia hii, hivi ni vibwagizo, ni vibwagizo vya siasa. Hatuko msibani, tuko kwenye kumwaga sera. Unaanza na vibwagizo. Kwa hiyo tuvizoee vibwagizo hivi. Ndugu zanguni, awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na washukuru waliotuombea dua, na washukuru waliosoma mashairi na utenzi, ni hotuba tosha. Lakini pia naomba nitoe shukurani za pekee kwa viongozi wetu wa wilaya ya Ubungo walioandaa mkutano huu, na niwashukuru nyie mliohudhuria mkutano wetu huu wa kwanza. Ndugu zangu, mikutano ya hadhara ni haki ya kikatiba. Ukitazama ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza kila raia wa Tanzania ana haki ya kukutana na watu na kueleza mawazo yake hadharani. Ibara ya 20. Wewe mwananchi unaweza ukawaita wananchi wenzako ukaeleza yaliyo moyoni mwako. Ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakulinda, inakupa haki hiyo. Sheria ya vyama vya siasa ibara ya 11 imetoa haki kwa vyama vya siasa kunadi sera zake hadharani, kuwavutia wananchi wajiunge na chama hadharani. Hizi ni haki za kikatiba na sheria. Mkutano huu ni haki ya kikatiba na sheria. Sasa pamoja na kwamba mkutano huu ni haki ya kikatiba na sheria, kwa nini binafsi na chama cha CUF kinamshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan, kuweza kuondoa zuio la mikutano ya hadhara? Tunamshukuru kwa sababu alau ameanza kuheshimu sheria na katiba ya nchi, kwa sababu palikuwa na rais ambaye hakuheshimu sheria na katiba ya nchi. Yeye Mama Samia anaheshimu sheria na katiba ya nchi kwa kutoa zuio la mikutano ya hadhara. Kwa hilo hatuna budi kumpongeza, lakini pia tunampongeza kumpa moyo, kwa sababu hii ni hatua ya kwanza tu. Kuna mambo mazito anahitaji aweze kuyafanya. Alipoapishwa tarehe 19 Machi 2021, sisi kama chama cha CUF tulimpelekea pongezi, na tarehe 1 Aprili tulitoa taarifa ya pongezi na ushauri tarehe 1 Aprili 2001. Tulizungumza na waandishi wa habari, lakini pia nikamwandikia barua na kuambatisha ushauri huo. Katika ushauri huo tulizungumzia mambo mengi, Moja, tulizungumzia kesi zote zinazotokana na uchaguzi uliovurugwa wa 2020, kesi hizo zifutwe na waliokamatwa waweze kuachiwa. Huo ulikuwa ushauri wetu wa kwanza, na tunashukuru alau sehemu moja kubwa ya ushauri huo imeanza kutekelezwa, ikiwa ni pamoja hata na mwenyekiti wa Chadema kuweza kuachiwa. Tulitoa wito wa watu ambao wamo magerezani wakiwemo mashehe waweze kuachiwa, na wao tunashukuru waliachiwa. Lakini pia tulitoa wito kwamba Mama Samia ulikuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Mchakato wa kupata katiba mpya umekwama. Tulitoa wito kwa Mama Samia aweze kuukwamua mchakato wa kupata katiba mpya, na vile vile tuweze kupata tume huru ya uchaguzi ambayo itasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka 2024 na mwaka 2025. Tukamueleza Mama Samia ajiwekee lengo yeye binafsi kwamba akimaliza kipindi chake cha uongozi aweze kushinda tuzo ya Mo Ibrahim ya kuendesha nchi kwa kujenga demokrasia, kuwa na utawala bora, kuwa na sera zinazokuza uchumi na kuondoa umaskini. Mo Ibrahim ni tajiri wa kutoka Sudan alioanzisha kampuni ya Celtel ambayo baadaye ikanunuliwa na Airtel. Kila mwaka anatazama marais waliomaliza vipindi vyao, ambao wakati wa uongozi wao walijenga nchi zao zikawa na demokrasia, zikawa na utawala bora, zikakuza uchumi unaotokomeza umaskini, unaomnufaisha mwananchi wa kawaida. Rais anapewa dola za Marekani milioni 5, fedha ya Marekani milioni 5 ambayo ni sawa na shilingi za Tanzania kama bilioni 11 hivi. Na anapewa dola zingine milioni 5 za kuweza kutumia katika shughuli zake za kusaidia asasi za kijamii. Kwa hiyo tukampa changamoto Mama Samia aiongoze nchi kwa kujenga demokrasia ya kweli, kuwa na katiba yenye misingi ya demokrasia, kuwa na tume huru, kuwa na utawala bora, kupambana kwa dhati dhidi ya rushwa, kulinda haki za wananchi. Akimaliza kipindi chake aweze kupata tuzo ya Mo Ibrahim. Tukamweleza Mama Samia maradhi ya korona yapo, tuache huu utaratibu wa kusema Tanzania haina korona, kwamba tuweze kukubali kupata chanjo ya uviko 19 na chanjo hii iweze kusambazwa. Na kama wenzangu walivyozungumza, palikuwa na mkopo wa masharti nafuu, hauna riba, unaanza kulipa baada ya miaka 5.5, wa kuweza kusaidia athari zinazotokana na uviko 19.
Mama Samia alisikia ushauri wetu. Tukamweleza kwamba hali ya biashara nchini Tanzania, hali ya uwekezaji, kuna vikwazo vikubwa. Tuweze kuboresha shughuli za kibiashara na uwekezaji, sio kwa watu wa nje tu, bali hata pia kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Hili bado halijatekelezwa kwa ukamilifu, haidhuru hatua zinaanza kuchukuliwa. Tukaeleza kuna gesi imegunduliwa kusini baharini. Hii imegunduliwa miaka 7 iliyopita, miaka 8 iliyopita, lakini mpaka sasa maamuzi ya kuwekeza dola za Kimarekani karibuni bilioni 30 bado haujafikiwa na makampuni husika, kwa sababu serikali bado haijachangamkia uchimbaji wa gesi hii. Tukatoa wito Mama Samia aweze kulichangamkia hili. Tukaeleza kuna miradi mikubwa imeanzishwa, miradi ya kujenga reli, miradi ya kufua umeme wa maji Stiegler's Gorge. Lakini ukweli ni kwamba miradi hiyo haina fedha za kutekeleza miradi hii. Inabidi jambo hili liweze kushughulikiwa. Ndugu zangu, tukitazama bajeti, kwenye kitabu cha bajeti huwa kuna jedwali linaeleza mapato na matumizi. Ukweli ni kwamba kwa miaka mingi, pamoja na miaka ya awamu ya 5, mapato ya ndani, mapato ya kodi yanakidhi tu kugharamia matumizi ya kawaida na ulipaji wa madeni. Hakuna kitu salio linalobakia la kuweza kupeleka katika bajeti ya maendeleo. Na kimsingi bajeti ya maendeleo inagharamiwa na mikopo ya ndani na mikopo ya nje. Sasa imeanzishwa miradi mikubwa, lakini miradi mikubwa hii haina fedha za kuitekeleza. Matokeo yake utekelezaji ulikuwa zimamoto. Wakati mwingine shughuli zingine zinaachwa zilizotengewa bajeti, sekta ya afya au sekta ya elimu, ichukuliwe fedha ile ipelekwe kutekeleza miradi. Na wakati mwingine ilifika hata fedha za wafanyabiashara zinaenda kuvamiwa ili ipatikane fedha ya kutekeleza miradi. Kwa hiyo palikuwa na umuhimu wa kutafuta fedha za uhakika wa kutekeleza miradi hii. Tulimpa ushauri Mama Samia kwamba sekta ya kilimo imeachwa solemba, aongeze bajeti ya sekta ya kilimo, aongeze bajeti ya sekta ya afya, aongeze bajeti ya sekta ya elimu. Na vile vile tulimshauri Mtwara mwaka 2020 kulivamiwa na majambazi kutoka nje. Kijiji cha Kitaya zaidi ya nyumba 200-300 zilichomwa moto. Tukashauri kwamba tuweze kuweka mkakati wa kuimarisha huduma za kijamii mikoa ya kusini iliyoko katika maeneo ya mpakani, huduma za afya, huduma za elimu, masoko ya uhakika, bei bora ya mazao, ili kuhakikisha kwamba yale majambazi yanayotoka nje, Yashindwe kuwashawishi vijana wetu kujiunga na wao, tuweze kujenga ulinzi shirikishi ulio imara. Kwa hiyo haya tumeyafanya tarehe 1 Aprili 2021, takriban ni kama siku 12 baada ya Mama Samia kula kiapo cha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru kauli zake. Kauli zake zimekuwa ni kauli ambazo zimetupa moyo. Alipozungumza ndani ya bunge alisema kwamba, na ninanukuu, demokrasia ni nyenzo ya kulinda haki, lakini pia demokrasia ni nyenzo ya kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Tulipokutana kwenye kikao cha baraza la vyama vya siasa Dodoma, Rais Samia alitoa hotuba ya ufunguzi na akasema nchi hii hamna mtu mwenye haki miliki ya nchi hii. Yeye kama rais alisema hadharani, hakuna mtu mwenye haki miliki ya nchi yetu. Hii ni nchi yetu sote, lazima sote tushirikiane kuijenga. Kwa hiyo kauli zake zimekuwa ni kauli za kutoa matumaini kwamba pana utashi wa kisiasa wa kujenga nchi ambayo ina ushirikiano, nchi inayoheshimu haki za binadamu. Na alipokuwa anaadhimisha miaka 30 ya vyama vingi, alisema falsafa yake inabebwa na R 4 za Kiingereza, kwamba yeye anahitaji katika nchi yetu tuweze kuwa na reconciliation. R ya kwanza. Reconciliation maana yake nini? Maridhiano. Akasema tunahitaji kuwa na resilience. R ya pili maana yake nini? Ustahimilivu. Akaeleza anahitaji reforms, anahitaji kuleta mabadiliko na anahitaji rebuilding, kwamba anahitaji kujenga upya. Kwenye makala yake hiyo alieleza, na naomba kunukuu lau aya moja kwenye makala hiyo. Alisema, kwenye kujenga Tanzania bora, ninatamani kujenga jamii yenye maridhiano na maelewano. Ninatamani kujenga umoja pasipo kujali tofauti zetu za kisiasa, kidini, kikabila na nyingine zote. Hili litawezekana kwa kujenga jamii inayopata haki sawa mbele ya sheria, isiyobaguana, inayotoa fursa sawa za kiuchumi. Na pale ambapo kuna wanaokosa fursa, haki zao za kiuchumi na kiraia, hatuwezi kuwa na haki katika nchi. Nilipoisoma makala yake, nilidhani amesoma utangulizi wa tamko la waasisi wa chama cha CUF ambalo ujumbe wake ni kuwa na nchi yenye haki sawa kwa wananchi wote. Kwa nini nayaeleza haya?
Ndugu zangu, nayaeleza haya kwa sababu inabidi rais awe jasiri. Kuna watu ambao wamezoea vya kunyonga, vya kuchinja haviwezi. Kwa hiyo tusione hili tukadhani ni jambo dogo. Kuna watu ambao hawataki kuwa na demokrasia katika nchi yetu. Kwa hiyo ni sisi ambao tunahitaji demokrasia, tuna wajibu wa kumpa moyo aweze kutembea kwenye maneno yake. Sasa amefungua mikutano ya hadhara. Kuna masuala ya sera tutakuja kuyaeleza kinagaubaga. Sera za CUF zinasimamia haki sawa kwa wananchi wote. Na tunapozungumzia haki sawa, tunazungumzia haki za kisiasa. Wewe kama mwananchi una haki ya kuchagua na kuchaguliwa kuwa kiongozi katika nchi hii, na uchaguzi wako uheshimiwe, chaguo lako liheshimiwe. Tunapozungumzia haki sawa kwa wote, tunazungumzia haki za kiuchumi, haki za vijana wetu kujengewa mazingira ya kuweza kupata shughuli za kiuchumi, kupata ajira, kufanya biashara bila kubughudhiwa na biashara ilipe. Tuachane na utaratibu wa kwamba watu wanafunga bila kunuia. Hali ya maisha imekuwa ngumu. Shekhe hapa alikuwa anasema kwamba bwana, ikiwa mpaka saa 4 unajiona haujapata kitu, kwa sunna unaweza ukanuia tu, basi leo mimi niko kwenye mfungo. Ukaendelea unatafuta tafuta mpaka ukijaliwa kupata, basi mshafika saa 12:30 magharibi imeingia, utakachopata unafuturu, alau upate na thawabu. Sasa hali hii, alau utafunga sunna siku mbili tatu, haiwezi tena ikawa wiki nzima wewe ni sunna zako za bila kunuia. Kwa hiyo tuweze kujenga mazingira ya vijana wetu kupata ajira. Tunapozungumzia haki sawa kwa wote, ni haki za huduma za kijamii, za vijana wetu kupata elimu iliyo bora, kina mama kujifungua kwa staha, watoto wapate lishe bora, kina mama wajawazito wapate lishe bora, wazee waweze kupata tiba, uzee wao isiwe balaa kwamba waanze kuiona kama jahanamu naanza kuionea hapa hapa duniani. Tujenge mazingira ya watu kuweza kupata fedha za kuweza kujikimu. Sasa hizi ni sera zetu. Kuzipata sera hizi, baada ya kusema kwamba mikutano imeruhusiwa, alizungumzia swala zima la kuweza kufanya mabadiliko ya sheria mbalimbali. Mchakato wa katiba kupata katiba mpya ulikwama toka mwaka 2014. Kwa hiyo ameeleza kwamba mchakato wa katiba ameufungua, lakini kwa sababu huu ni mwaka 2023, uchaguzi wa serikali za mitaa unapaswa kufanyika 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Nyie wenyewe ni mashahidi uchaguzi wa 2019 ulivyokwenda wa serikali za mitaa, karibu wagombea wetu wote nchi nzima walienguliwa.
Uchaguzi wa 2020 haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni ubakwaji wa demokrasia. Tena kura ziliibiwa bila haya. Huwa natoa mfano wa Zainabu Mdolo, alikuwa mgombea wetu Temeke, ametoka nyumbani na wapiga kura 7 pamoja na yeye mwenyewe kwenye kituo alichoenda kupigia kura, yeye mwenyewe ameenda kupiga kura kwenye kituo alichoenda kupiga kura, kapata kura 0. Alau basi wangempa kura moja ya kwake, awe na ugomvi na mewe, amwambie hata mme wangu kunipa kura. Lakini hata ile moja wakasema hatutaki uwe na ugomvi na mtu yoyote, wakampa 0. Mimi nilifanya kampeni, nakumbuka jimbo moja la Kisesa, iko wilaya ya Meatu. Nilienda kufanya kampeni, mwenyekiti wangu wa wilaya ya Meatu karibisha, tumepiga mkutano, wakanichinjia na mbuzi, wanatangaza matokeo ya kura za rais, wanasema Ibrahim Haruna Lipumba mgombea wa CUF jimbo la Kisesa 0. Jimbo lote. Hata mwenyekiti wangu wanahitaji niwe na ugomvi kwamba mmenichinjia mbuzi, ina gharama. Sasa hata kura moja hamkunipa. Maana ilikuwa ni ubabe kwamba hamna hata haya. Mpaka huko kwetu Tabora Unyanyembe wakawa na msemo CCM kapondansoni, maana yake CCM hawana haya, kwamba wanakuibia bila haya yeyote. Hii sio vyema. Kwa hiyo tunahitaji tume huru ya uchaguzi na kikosi kazi ambacho kilianzishwa na mama. Kikosi kazi ni matokeo ya mkutano wa Dodoma wa tarehe 15 mpaka 17 Desemba 2021. Kimetoa mapendekezo na sisi tumetoa mapendekezo, na pale rais alipotuita, aliniita nikaenda na katibu mkuu na kaimu naibu katibu mkuu Tanzania Bara kwenda kumuona. Nadhani ilikuwa tarehe 16 Mei mwaka 2022. Tulimweleza tunahitaji paweze kuwa na mchakato wa kupata tume huru ya uchaguzi. Kikosi kazi kimependekeza, na kwa kweli rasimu ya Jaji Warioba ya katiba ilieleza maana ya tume huru ya uchaguzi ni pamoja na wajumbe wa tume huru hiyo kuweza kuomba wao wenyewe kwamba tunahitaji kuwa wajumbe wa tume huru ya uchaguzi. Panakuwa na kamati ya uteuzi inawahoji na kuwasaili kuona nani anayefaa, halafu majina ya wale ambao wanafaa yanapelekwa kwa rais ili aweze kuteua kutoka orodha hiyo na aweze kuwatangaza. Lakini ni muhimu tume huru ya uchaguzi ikawa na watendaji wake. Hivi sasa wakurugenzi wa halmashauri, wakurugenzi wa manispaa Ndiyo wasimamizi wa uchaguzi, na hawa wanafanya kazi chini ya wakuu wa wilaya ambao ni wana CCM. Kwa hiyo tume huru ya uchaguzi ni pamoja na kuwa na watendaji wake, na tume huru ya uchaguzi isisimamie uchaguzi mkuu tu, bali pia isimamie uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa nini tunasema hivyo? Ndugu zangu, diwani anachaguliwa kwenye uchaguzi mkuu, lakini diwani ni kiongozi wa serikali ya mtaa. Diwani ndiyo mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya mtaa. Wajumbe wake ni viongozi wa serikali za mtaa katika kata yake. Kwa hiyo tunahitaji pia chaguzi za viongozi wa serikali za mtaa ziweze kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Hata ripoti ya Tume Huru ya Uchaguzi nayo ilieleza ni muhimu uchaguzi wa serikali za mitaa ukasimamiwa na tume, na ni muhimu tume iwe na watendaji wake yenyewe wanaowajibika kwenye tume hiyo. Kwa hiyo, kwa nini tunadai tume huru? Tunadai tume huru ili chaguo lenu, viongozi mnaowataka waweze kuwa ndio chaguo watakaoongoza nchi. Mwenyekiti wa mtaa unayemchagua ndio aongoze mtaa wako. Diwani unayemchagua ndio awe diwani wako, yule aliyeshinda. Na hili ni muhimu hata kwa CCM, maana ndani ya CCM unapokuwa hauna tume huru ya uchaguzi, maana yake mtu yoyote anaweza kupangwa, kwa sababu dola itasimamia kwa kuwa ni mgombea wa CCM atashinda. Kwa hiyo wale ambao wana nafasi nzuri za kuweza kushinda kwenye uchaguzi uliokuwa huru na wa haki wanaweza wakawekwa kando. Na mwaka 2020 kuna wagombea zaidi ya 70, karibuni 80 ndani ya CCM walioongoza kura za maoni wakawekwa kando, akateuliwa mtu wa nne, mtu wa tano, kwa sababu dola itahakikisha kwamba mgombea yoyote wa CCM atashinda. Kwa hiyo unapokosa tume huru ya uchaguzi, hata ndani ya CCM namna ya kuteua wagombea, uteuzi wa wagombea hauongozwi na nani ambaye ana mwelekeo wa kuweza kupata kura kwa wananchi wenyewe. Kwa hiyo hata wale wana CCM wenye upeo, swala la tume huru ya uchaguzi ni swala ambalo tunapaswa sote tuweze kuliunga mkono. Kwa hiyo tunamweleza mama, kauli zake zinatupa moyo, lakini sasa kuna kazi ngumu, kazi ya kuweza kubadilisha sheria ili tupate tume huru ya uchaguzi. Kazi ya kubadilisha sheria, tume huru ya uchaguzi isimamie uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Tukiyapata hayo, sera za chama cha CUF za haki sawa kwa wote zitakuwa na fursa ya kuweza kutekelezwa. Na panapokuwa na ushindani wa kisiasa ulio wazi, sisi kwa kuzieleza tu sera zetu kunaweza kukasaidia, hata kama hatutapata rais anayetokana na CUF, sera hizo kuweza kutekelezwa kwa sababu zinapendwa na wananchi. Tumeelezwa hapa palikuwa na kodi ya kichwa iliyopewa jina zuri ya kodi ya maendeleo, ilikuwa kodi ya manyanyaso. Chama cha CUF tukaipinga, hatimaye hata CCM wenyewe na wao wakaona kwa kweli kodi hii inatumaliza, na wao wakaifuta. Tulieleza tunatapeliwa, madini katika nchi yetu yanatapeliwa, serikali haipati fedha ya kutosha, inalipwa kwenye kila dola 100 inalipwa dola 3 tu. Sheria ya madini hatimaye imeanza kubadilika. Kwa hiyo unapokuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki na fursa ya vyama kueleza sera zake, tunapata fursa ya kuikosoa serikali kama tulivyoeleza na tulikuwa tunaeleza. Tunahitaji katika uchumi wa sasa kuweza kuongeza matumizi ya miamala. Miamala inasaidia kukuza biashara. Miamala ya simu inaongeza ujasiriamali. Tuweze kujenga utaratibu mzuri ili miamala hii iongezeke, biashara kupitia miamala ya fedha iweze kuongezeka. Lakini tozo zinapunguza biashara. Kwa kipindi cha sasa, tozo sio maamuzi mazuri ya kukusanya kodi za serikali. Tunahitaji kwanza tuongeze matumizi ya miamala ya simu katika shughuli za kibiashara. Tunapokuwa na fursa ya kuyaeleza mambo haya, serikali inapata fursa ya kuweza kuleta mabadiliko. Lakini ndugu zangu, tulielewe jambo moja ni muhimu. Imekuwa bahati, Mwenyezi Mungu mwenyewe ana mipango yake. Tulivyokuwa tunaelekea, kwa kweli mimi nilikuwa naona giza mbele. Tunashukuru Mama Samia, tutakukosoa. Mama Samia ni kiongozi wa CCM. Mikutano yetu itaeleza sera zetu na ruhusa kudokoa sera zetu. Hatutalalamika ukizichukua ukatenda haki, sisi tutakupongeza ukifanya hivyo. Lakini ni muhimu uendelee na ushupavu wako wa kusimamia yale uliyoyaeleza. Na kwa sasa kipaumbele cha kusimamia ni kuhakikisha tunapata tume huru ya uchaguzi. Na ndugu zangu, tuna bahati kama nchi, tuna rasilimali, tuna ardhi kubwa inakubali mazao mbalimbali. Kuna kila sababu ya kuwekeza kwenye kilimo. Mkulima mdogo mdogo huyu awezeshwe, aongeze tija, apate bei nzuri, apate mbolea, apate pembejeo. Kilimo kinapokuwa, viwanda vinaweza kuongezeka. Tukiwa na taratibu nzuri, Tunaweza kuongeza viwanda vya kutengeneza nguo vinavyoongeza ajira, viwanda vya viatu na bidhaa za ngozi, viwanda vya kusindika matunda, viwanda vya kusindika nafaka, viwanda vya ngozi. Tuna rasilimali kubwa ya madini, tuweze kuongeza thamani ya madini yanayopatikana nchini. Na hivi sasa teknolojia inabadilika. Kwa bahati Tanzania ina madini ya nickel Kabanga huko, kuna madini ya graphite kusini, tuna madini ya kila namna. Tuweke mkakati kwamba hatimaye viwanda vya kutengeneza betri ambazo ni muhimu kwa kutumia nishati ya jua viweze kutengenezwa nchini kwa kutumia malighafi iliyoko hapa nchini. Tujiwekee mikakati. Gesi tunayo, lakini Dar es Salaam hapa tunatumia zaidi mkaa. Mkaa unaleta mabadiliko ya kumaliza misitu. Kwa nini hatuweki mkakati wa kuweza kuwa na gesi ya bei nafuu na vyombo vya majiko ya gesi ili tuweze kupunguza matumizi ya misitu, matumizi ya mkaa katika matumizi ya majumbani? Na hili liwe ni mkakati wa miji yote na mpaka vijijini, kupunguza ukataji wa miti na uharibifu wa mazingira ya misitu. Yote haya yanaweza yakatekelezwa ikiwa tuna mikakati mizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatoa wito kwamba Mama Samia, tembea kwenye maneno yako, leta mabadiliko. Pana mabadiliko ya katiba, mchakato wake utachukua muda, lakini pana jambo la haraka, kwa sababu uchaguzi lazima ufanyike 2024 na 2025. Tunahitaji uchaguzi usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi. Tumepata ruhusa ya mikutano, ni haki yetu, lakini ndugu zangu, hatuwezi kuleta mabadiliko bila kujenga chama imara. Hizi bakora za CCM za miaka 6 iliyopita zimewakatisha tamaa watu. Wengine wameona bwana, hapa ni kama tunalala tu basi, hii CCM hii hatuwezi kuiondoa. Hapana, kukata tamaa ndio dhambi ya mwisho. Kukata tamaa ndio dhambi ya mwisho, na ndio maana nilipokaribishwa nikasema nitakuja. Sijakata tamaa. Pana fursa ya kuleta mabadiliko, lakini mabadiliko hatuwezi kuyaleta ikiwa hatuna chama imara. Na vijana siku hizi wengine wanadhani uimara wa siasa ni matusi kwenye mitandao. Tujenge hoja kwenye mitandao, sio kutukanana, lakini pia tujenge matawi kwenye maeneo yetu. Kwenye kila eneo tuwe na matawi imara yanayosimamia haki. Tuanze kujiandaa. Ubungo hii, Manzese hii, uchaguzi wa serikali za mitaa, watiania wa kuwa viongozi wa mitaa yetu, tuanze kuwagundua hivi sasa watakaosimamia haki kwenye mitaa yetu.
Ndugu zangu, hatuna namna. Kama tunahitaji haki, tunahitaji kuleta mabadiliko, tuna wajibu wa kujenga chama imara. Kwa hiyo wito wangu, kwa kumalizia, wito wangu kwa wanachama wa